Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim Wanyoike, wewe wanakuita nani?
Jackson.
Jackson nani?
Jackson Maleve.
Eh?
Maleve.
Maleve. Asante sana. Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu mimi ndio nimesimama kwa muda mchache.
Nilikuwa nataka kuuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu ni binadamu tu ama vipi?
Asante. Unauliza kama Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu ni binadamu tu. Asante sana. Qur'ani 471. Nataka umuonyeshe vizuri mpaka amtambue huyu Nabii Isa ibn Maryam vizuri, asije kasema Mungu ana mtoto ama nini. Angalia hii Qur'ani inasemaje kumhusu Nabii Isa ibn Maryam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
tena Mwenyezi Mungu anawaonya msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu, kwanza yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Is a creature of God. Malizia.
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Aha. Aha. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine, kama roho yako imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Kila roho zimetoka kwake Mwenyezi Mungu. So yeye si mtoto wa Mungu, bali yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ameumbwa kwa Mwenyezi Mungu kwa tamko tu alilompelekea Mariam. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kutueleza kuna kauli ambazo watu wanasema wao wenyewe. 9:30 Qur'an, Suratu Tauba.
Hiyo ndio mcha sasa tuende kwa Biblia.
Eh?
Hiyo ndio ya mcha sasa tuende kwa Biblia.
Ya?
Ya mwisho.
Oh, ndio, oh, unataka Biblia eh? Oh, wacha nimalizane na Qur'an na naenda kwa Biblia.
Na Mayahudi wanasema
Na Mayahudi ndio walianza hizi kauli za kusema Mungu ana mtoto. Mayahudi walisemaje?
Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Mayahudi walimtangaza Uzeri kuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Wa Mayahudi wao hawatambui mambo ya Yesu. Wana mtu anamuita Uzeri wakasema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
na Wakristo wanasema
Nao Wakristo kwa sababu wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao wanasema,
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
nao wakasema Masihi Isa ibn Maryam kuwa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Teremka.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Sikiza, Mwenyezi Mungu anasema haya ndio mnayosema katika vinywa vyenu
pasina ya kuyapima,
pasina kuyapima hayo maneno. Malizia.
wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
So ukiona mtu anasema Mungu ana mtoto, ni kuiga, ameiga maneno ya watu waliokufuru kabla yake. Unapata vizuri eh? Funga hapo, anataka tuingie kwa Biblia.
Tuende kwa First John chapter 5 verse 5.
John
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5
kwanza wa Yohana
5 ngapi?
5.
5:5. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ziko huko nyuma waraka. Utaona waraka wa Petro, waraka wa Yohana. Ah, ni kule mbele huko. Pole pole tuenda tu pole pole utaziona waraka. Enda mbele ya Timotheo, enda kabisa, ndio hizi umeanda waraka wa Waebrania, tuende. Utaiona sasa mawaraka zimefuatana hivyo hivyo. Inaenda ikifuatana. Waraka wa kwanza wa Petro utaona sasa wa Yohana. 5:5 anataka.
5:5.
Naam.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Aha. Aha. Naam.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Naam. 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 Naam.
Sasa hiyo inasema anayeshinda ulimwengu yaaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kuna imani na kuna facts.
Hizo ni vitu mbili tofauti, kwa sababu Biblia kuna imani.
Sasa hiyo ni gani?
Unajua hata wewe unaweza amini kuwa ng'ombe ni Mungu, hizo ni imani
Hii ni Biblia inasema, sio mimi.
kabisa.
Na sio hiyo imani yangu, ila ni yenye maandiko kwa hii kitabu kitakatifu.
Asante, lazima tuhoji hizo kitabu kikisema hivyo. Mungu anazaa.
Sasa Mungu hazai lakini anaumba.
Asante. Akiumba vitu zinakuwa viumbe vyake.
Vinakuwa vitu zake, na kama ni binadamu anaitwa mwana wake.
Sasa binadamu akiumbwa na Mungu, Mungu wenu anamuita mwanawe, amuite kiumbe chake.
Sasa Adamu ni mwana wa nani?
Adamu ni kiumbe cha Mungu kulingana na imani yetu sisi Waislamu.
Sio mwana wa Mungu.
Sisi imani yetu sio mwana wa Mungu. Sisi tunaamini Mungu hazai wala hakuzaliwa, ndio tunasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na sasa kama unasema Abel ni mwana wa Adamu, na sasa naye Adamu bado usimpe Mungu, na ni Mungu, babake ni Mungu.
Nani? Adamu ni kiumbe cha Mungu, ameumbwa na Mungu, hana baba hana mama. Siwezi kumpa Mungu baba yake kwa sababu sifa ya baba ni sifa ya kiume. Kulingana na ile elimu niliyosoma katika shule ya chekechea, niliambiwa sifa ya neno baba ni sifa ya kiume, na Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mwenyezi Mungu hana jinsia. So ukisema baba, hiyo inakujanga sifa ya kiume. Ukisema mama, inakuja sifa ya kike. So na Mwenyezi Mungu ambaye mimi naye muabudu, sikiza sifa zake, Qur'ani 112 anza 1. So wewe ni kama uko na Mungu ambaye ni mwanaume, na Mungu akiwa mwanaume maana yake usamfanya Mwenyezi Mungu kiume. Kwa nini mwanaume awe mwanaume, anaitwa mwanaume, anakuwa na jinsia ya kiume? Ni kwa sababu
Sio mimi, ni Biblia bana, sio mimi.
sasa ndio hiyo, kwa lazima tuiangalie, sio kila kitu nakiamini hivi.
Hiyo ndio mwongozo yangu bana.
Biblia na naona utaikataa saa hii, nakuja kwayo saa hii.
Aje. Hapana.
Sikiza Qur'an nasemaje?
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Aha. Eh. Eh. Aha.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Aha. Sisi katika imani yetu tunaambiwa Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, so hatuwezi kumfananisha na kiume.
Sijasikia mambo na jinsia hapo.
Ikisema hafanani na chochote maana yake nini?
Ama sijasikia ikisema Yesu si ama Mungu si mwanaume.
Ndio nataka nikuelewe kama shule kidogo ulipitia. Ikisema hafanani na chochote maana yake nini?
Banane vitu hizi ziko huko duniani.
Mwanaume anafanana na mwanaume mwenzake?
Si mwanaume anafanana.
Na Mungu hafanani na chochote?
Chochote lakini
Maana yake Mungu hafanani na mwanaume.
na mwanaume lakini
Sasa hiyo lakini ndio unaona makanisa mengi. Sasa Mungu hafanani na chochote, lakini mimi mwanaume nafanana na mwanaume mwingine. Kwa nini? Yeye anazalisha na mimi nazalisha. Yeye ako na mbegu, mimi niko na mbegu. So wanaume wanafanana kwa sababu maumbile yao ukiwaangalia wameumbwa wamefanana wanaume. Kuna kitu ambayo ni jinsia ya kiume wako nayo, na kuna wengine wameumbwa wanawake wana jinsia ya kike. So wanaume wanafanana. So na Mungu hafananishi na chochote katika hii dunia. Maana yake hafananishi na chochote, yeye hafanani na mwanamke wala hafanani na mwanaume.
anafanana na nini? Anafanana na nini?
Hana kitu inafananishwa na Mungu. Hakuna kitu unaweza imagine kinafanana na Mwenyezi Mungu. Hakuna.
Sasa ukitaka sababu yake haiko.
Hana simple. Hana simbo, na ndio unaona hatuwezi chukua mfano wa kitu chochote tuchonge, kwa sababu hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Maanake hana ile figa ya kuonwa ukaiweka.
Na sasa umekataa hiyo First John.
First John sijaikataa, nilikuwa nataka unielezee kwa nini aitwe mwana wa Mungu. Unajua katika Biblia wanaita mtu yote mwema mwana wa Mungu kulingana na waandishi wa Biblia walivyotumia. 5:9 kitabu cha Mathayo. Hata shetani anaitwa mwana wa Mungu akiwa atapatanisha watu, kwa sababu imeweka general, haijaweka ati mtu mmoja. 5:9 sikiza Mathayo.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi. Si unasikia heri wapatanishi? Maana hata ibilisi akija akipatanisha watu wawili wanapigana, ataitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema tu heri anayepatanisha watu. Sasa mimi nikija nikipatanisha wewe na mke wako, Biblia inatambua ati mimi mwana wa Mungu, ambao ni kitu hakuna hiyo.
Endelea.
Unaona? So endelea. Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Aha. Teremka.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Aha. Nataka mpaka ngapi?
Sasa leo unajua ni mbona huyo hapa ni Yesu akifunza.
Anawafunza watu heri wapatanishi, maana wapatanishi wataitwa nani?
Si wataitwa wana wa Mungu.
Unaona, so Biblia iliona watu wema ikakosa namna ya kuwaita jina ingine, ikawabandika jina wana wa Mungu. Na ndio unaona katika Biblia kuna watu wengi walipewa hiyo sifa ya wana wa Mungu. Ni sifa watu walitumia, sio authentic kitu ambao kimetoka kwa Mungu ati ni hivi, hapana. Maanake Mungu hazai wala hazaliwi, anaumba. Sisi tunakuwa viumbe vya Mungu. Hivi wewe ungekuwa mtoto wa Mungu unapata shida hapa, unanunua shati na mimi nikinunua shati? Kama mtoto wa rais hapa Kenya huwezi muongelesha hivi hivi. Unaweza kujua hapa haraka haraka unachukuliwa unainuliwa na ni rais. Wewe ukiwa mtoto wa Mungu hata unafaa kupata njaa kweli? Mungu anayeumba kila kitu shekhe. Sisi ni viumbe, ndio unaona unateseka, mimi nateseka kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Mtoto anawekwa katika cheo kingine. Yaani wewe mtoto wa Mungu na unakula githeri, mimi nikila githeri. Unafungiwa nyumba, mimi nafungiwa nyumba. Alafu Mungu ndio mwenye mali yote, alafu ndio baba yako. Alafu mimi nateseka na wewe unateseka.
Sasa wewe baba yako ni gani?
Babangu ako kwa kitambulisho anaitwa Wanyoike. Ndio naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Babangu anaitwa Wanyoike. Na ndio iko kwa kitambulisho. Ama yako imeandikwa fulani Mungu.
Sasa unatambua Mungu kama nani?
Eh?
Unatambua Mungu kama nani?
Mimi namtambua Mwenyezi Mungu kama muumbaji. Ndio ameniumba. Mimi ameniumba, mimi ni kiumbe chake. Na ndio nimeletwa hapa duniani nimfanyie ibada. 51 56 Qur'ani. Ndio lengo na maksudi niumbwe. Si ningeweka kwa kitambulisho, ningeenda kwa wale watu wa immigration waambie waandika hapa Salim Ngugi Mungu. Subhanallah. Nimeandika Salim Ngugi Wanyoike kwa sababu akiona hiyo Wanyoike wanajua ni surname. Ndio ananiulizanga surname Wanyoike. Wanajua Wanyoike ndio baba ya huyu. Sio Mungu. Mungu ni muumba wangu, ameniumba. Sikiza habari.
Sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Lengo na makusudi Mungu ameniumba nipate kumfanyia Mungu ibada. Na ndio unaona mwanadamu inafika wakati anakufa. Ishi utakavyoishi, lakini utakufa, kwa sababu sisi ni viumbe. Tunarudi kwa mchanga kwa sababu tulitoka kwa mchanga. Na hapo hapo kwa mchanga ndio tutafufuliwa siku ya Kiyama, tukalipo kwa wale waliofanya matendo mazuri waingizwe paradise, wale waliofanya matendo mabaya na maovu wakakataa aya za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awatie katika moto.
Mtafufuliwa na nani?
Sisi tunafufuliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anafufua viumbe.
Sio Muhammad.
Muhammad afufui watu. Nani aliyekuambia Muhammad ni nani? 18 110. Muhammad afufui watu, anayetufufua ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyetuumba ndiye anatufufua. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kazi yake ni kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Yeye hafufui watu. Anayetufufua sisi ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba, na atakayeenda kutulipa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye ametuumba akatuleta ardhi. Muhammad ameleta ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu. Sikiza yeye ni nani? 18 110.
Waambie, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Waambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi. Malizia.
isipokuwa nimeletewa wahyi tu, ndio tofauti yangu.
Isipokuwa mimi naletewa ufunuo, ndio tofauti yangu mimi na nyinyi.
Ninaletewa wahyi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Bas analetewa ufunuo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tofauti yake na sisi ni kwamba yeye analetewa revelation, lakini yeye hafufui watu. Anayefufua watu ni Mwenyezi Mungu, anaenda kuwalipa watu, kuwaingiza motoni na kuwaingiza paradise ni Mungu, sio shetani wala nani, ni Mungu, kwa sababu mali yote ni ya Mungu. Na Mungu ana uwezo atuingize paradise, ana uwezo atuingize motoni, ana uwezo. Na kwa ajili ameahidi kuna wale wataingia peponi na kuna wale wataingia motoni, anafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu.
Sasa niko na swali hapo kwa Muhammad.
Leta.
Muhammad tunaona hapo Yesu alizaliwa kwa, si hapo kwenu ni kama inasema kulikuwanga na Roho Mtakatifu. Sasa Muhammad alizaliwa na Roho Mtakatifu ama iliendaje?
Muhammad amezaliwa na mamake anaitwa Amina, babake Abdallah.
Sasa swali yangu ni je,
Amezaliwa na babake na mamake.
mbona
Lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu anayepeana watoto ni Mwenyezi Mungu. Hata mimi nimezaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sikuandika barua nizaliwe Kenya.
wewe umesema ni babako?
Nimesema hivi, kuzaliwa nimezaliwa na babangu na mamangu, lakini uwezo ni Mungu aliyesababisha. Kwa sababu mimi nimezaliwa hapa Kiambu, sijaandika barua nizaliwe Kiambu. Aliyejua nitazaliwa Kiambu ni Mungu, aliyepatia babangu hiyo mbegu yangu ni Mungu, kila kitu aliyekiumba ni Mungu.
Maanake kama ni kutaka kwangu, labda ningesema nizaliwe huko Saudi, niwe na kunywa tu na kisima yangu ya mafuta pale. Ama wewe uliandika barua uzaliwe Ukambani?
Ni hivyo. Na so je, nilikuwa nauliza
Ndio nauliza kidogo, ndio uulize hiyo. Wewe ulioandika barua uzaliwe Ukambani?
sikuwa. Sasa ningeandika aje na lingasi?
Nani alisababisha uzaliwe Ukambani?
Si ni Mungu.
Ah, basi na mimi ni Mungu.
Sasa nilikuwa nauliza hivi. Mbona mnatambua Muhammad sana kuliko Yesu? Na Yesu ndiye tunasema alipatikana kwa Roho Mtakatifu. Azo unaweza mimi mnaweza tambua mtu alizaliwa na binadamu mwenzio azo kuliko mwenye alizaliwa through the Holy Spirit.
Asante sana. Sisi mbona tunatambua Muhammad sana ndio anauliza. Lakini labda wewe hukuelezwa. Qur'ani 2:136 tunatambua manabii wote. Wote tunawatambua. Ni wewe hujaambiwa, ndio
Azo mimi sijakataa mnatambua, lakini nimesema mbona mnatambua sana?
nakuonyesha saa hii. Namalizana na wewe saa hii ujue kwa nini Muhammad anakuwa ako juu ya hawa wengine. Sikiza habari kwanza. Qur'ani 2:136 tuanze hapo.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaqa na Yaqub na kizazi chake Yaqub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asante. Asante.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Kwanza kwa imani manabii wote tunawaamini kwa sababu wametumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mbona Muhammad anakuwa ako juu katika huu umma 21:107 Qur'an? Ni kwa sababu hiyo peke yake ndio unaona Muhammad saa yote tunamtaja kwa sababu sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lakini manabii wote tunawaamini. Sikiza habari 21:107, pigia fafanuzi yake aione vizuri ndio aelewe Kiswahili.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Wale mitume wengine walikuwa wanatumwa kwa watu wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio peke yake amepewa utukufu, akatumwa kwa ajili ya walimwengu wote, akatumwa kwa Mkamba, kwa Msapere kama mimi.
Azo Kenya alikuja ama?
Lakini Yesu ametumwa kwetu sisi wa Kenya, ametumwa kwa Waganda, hajafika Kenya yeye, lakini maswahaba wake wamefika, yani disciples wake walifika Kenya, kama una habari, kwa sababu alikuja hapa Ethiopia na wakati hiyo hakuna mipaka.
Alikuja
Mipaka imeletwa na wazungu juzi, so hii yote ilikuwa ardhi moja. Maswahaba wake wamefika hapa Ethiopia, so hii ardhi ilikuwa moja yote, walifika Afrika. Lakini wa Yesu wanafunzi hawajafika hapa Afrika, kwa sababu Yesu katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12 peke yake. Na ndio unaona wewe Mkamba hujui lugha ya Yesu, lakini mimi Muislamu Musapere najua lugha ya Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio Mungu akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa ajili ya walimwengu wote. Na ndio unaona hata Wakristo wachungaji wanajifunza Kiarabu, lakini hawajifunzi lugha ya Yesu, kwa sababu wanajua huyu ndio mtume wa watu wote. We niletee mchungaji hapa anajua lugha ya Yesu, niletee hapa. Hakuna, kwa sababu anajua ule katumwa kwa wana wa Israeli, hajatumwa kwa watu wote. Ni sawasawa unadandia gari kwenyu ni Machakos, lakini wewe unadandia gari ya kwenda Nanyuki, utapotea. Lazima uulize kondakta, hii gari inaenda wapi? Akwambie ni Nanyuki ama inaenda Machakos, kwa sababu ukipanda Nanyuki utapotea. Sasa wewe ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini manabii wote lazima uamini, kwa sababu wametoka kwa Mwenyezi Mungu na wameleta ujumbe wa Mungu.
Azo Muhammad alikupa ama alipaa juu angani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akazikwa Madina.
Azo mwenyewe
Tatizo liko wapi? Maana wewe utakufa utazikwa, au pai wewe unamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ungemfuata Yesu wewe ungepaa na mwili tukuone ukipanda. Nyote mnazikwa alivyozikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama sio hivyo wewe ungepaa fya uende.
hata naweza paa.
Hebu paa tuone.
Si sahi.
Sasa unaona wewe ukifa tunakuzika tu.
Asi kuna Enoch alipaa, kuna
Unakuzika, hamna cha kupaa. Enoko tofauti na Elisha au alipaa, lakini wewe ukifa unazikwa, kwa sababu hiyo ndio desturi Mwenyezi Mungu ameweka ya wanadamu, wakifa wanazikwa.
Sasa mbona wao kuzikwa?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka, huwezi muuliza Mungu.
Sasa mbona sitaka mimi anipai juu angani?
Ni sawa uniulize. Sasa wewe upai wewe.
Mbona?
Ai wewe sioni ukipaa. Yaani unataka kutuambia utapaa hivi afu uende, hebu jaribu upae tuone. Wewe acha mchezo wewe. Wewe unajua hakuna mahali unapaa. Wewe unakufa tunakuzika. Mimi nakufa mnanizika. Ndio tunaona unakufa huyu anazikwa na hawa. Anakufa huyu mwingine anazikwa na hawa.
Sasa tukuja hapa mahali kuna Sasa tukuja hapa mahali kuna Yesu.
Hivyo hivyo ndio maisha ya mwanadamu haya. Ndio nataka umalizie niingie kwa wengine. Swali gani sasa inakusumbua?
Naye Yesu alikufa akafufuka akapaa mbinguni ama kuliendaje?
Yesu alipaa mbinguni, hajakufa. Qur'ani 4:157. Teremka vizuri asikie vitu namna vinavyoteremka. Nyinyi mnataka kumuua mtu wenyewe kwa nini baba?
Nini bwana?
Alikufa na akafufuka.
Akauawa na ugonjwa gani?
Sulubiwa bana.
Wewe ukisulubiwa unaweza kufa. Sasa hii tukikupiga msumari hapa na hii mkono unaweza kufa.
Hai, nikikaa sana sitakufa wani.
Utakufa hapo, watu wanakatwa mikono na hawakufi shehe. Wewe hujaenda ukaona accident mtu amekatwa miguu, amekatwa mikono na ako hai bana.
Alafu
Yaani wewe upigwe tu kamsumari hapa na hapa ukufe.
hai, ukiwekwa hapo ukose kukufa.
Ai, si utakuwa basi dhaifu sana. Msumari hapa na hapa.
Enda
Msumari kama mtu anakatwa mikono na ana survive. Hala, hebu sikiza habari.
Nianzie 50 na 157.
154 uteremke yote, usiende 158 amba 157 ndio yaelewe.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema akauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kusema kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bas, ndo tunaambiwa sisi Waislamu tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Watu walipanga kwa sababu shetani aliingilia mpango na Mungu afanyi mpango yake na shetani. Kwa sababu angefanya mpango na shetani, shetani angepata ushindi. Kwa sababu mnasema shetani ndio amemwingia Yuda ili Yesu asurubiwe. So mpango wa shetani ni Yesu asurubiwe. Lau angesurubiwa, shetani angekuwa ameshinda, na Mungu afanyangi mpango yake na shetani.
Swali ya mwisho.
Lete swali ya mwisho.
Haswa katika hao mitume wengine kama kina Muhammad na wengine mnaamini, kuna mwingine alinyanyuliwa ama ni huyo Isa bin Maria peke yake?
Ala, si wewe umeniambia Enoko hapa amenyanyuliwa. Kuna Enoko, kuna Elisha walinyanyuliwa.
Mnawaamini pia?
Tunawaamini hao mitume wa Mungu walinyanyuliwa.
Basi mkuu wa Kristo basi.
Wapi andiko ni kuwe Mkristo na kuwa sahi? Lete andiko katika Biblia tukuwe wa Kristo.
Hasa kama mnaamini hao manabii.
Si twende in fair. Mimi nitakupa andiko mkuwe Waislamu. Wewe nipe andiko mkuwe wa Kristo. Lete Qur'ani hapa. Mimi nakupa andiko ukuwe Muislamu. Wewe nipe andiko moja katika Biblia popote inasema kuweni dini yenu wa Kristo ama kuweni wa Kristo. Mimi nakupa Qur'ani. Lete Qur'ani, Qur'ani 2:138. Wewe nipatie moja kuweni wa Kristo. Wa Biblia. Sio unaniitia kitu, huwezi nitia kitu hakuna. Mimi nakuitia kitu kiko. Sikiza habari.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Ala, rudia ndio asikie vizuri.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Qur'ani nasema kuweni na nyinyi Waislamu. Qur'ani 3:102. Nikupe shahidi mbili tu. Alafu wewe unipe moja katika Biblia, kuweni na nyinyi wa Kristo.
Sasa unajua
Yaani ukinipatia hiyo, hapa afadhali unibatize na maji hii ya mtaro. Wewe.
Sikilize.
si lazima mbatize na maji.
Sikiza habari.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu. So Qur'ani inaniambia niwe Muislamu. Wapi katika Biblia inasema mtu awe Mkristo?
Unajua unafaa kuelewa neno Kristo inamaanisha aje.
Mimi sijauliza neno Kristo inamaanishaje. Wewe umeniambia basi kuweni wa Kristo. Wapi Biblia inaambia watu wakuwe dini yao wa Kristo?
Sasa unajua Kristo ni wenye wanafuata.
Sijauliza Kristo ni. Unajua shida yenu na kuuliza mayai unanijibu nyanya.
Wewe umeniambia simkue sasa nyinyi Waislamu wa Kristo, nikakwambia sina shida, nitolee kwa Biblia mahali Mungu anasema kuweni dini yenu wa Kristo.
Mimi nakwambia kwanza unafaa kufahamu hilo neno lina maana.
Sasa nitafahamuaje neno kabla sijaona ile kitu unaniambia nikuwe?
Unajua huwezi kuwa kitu bila kujua maana.
24:24 Mathayo. Yesu alituonya na hizo vitu bana, nataka kuniletea. Sasa habari. 24:24 Mathayo.
Cheza kwenye uwanja wa vita wewe. 24:24
Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Tulia. So Yesu alikuwa anasema watakuja makristo wa uongo.
Sasa si wako.
Sina habari kama wako. Wewe umeniambia nikuwe, Sina shida, mimi hata sina shida.
Alikuwa anafanya unabii.
Mimi nimeona kuna wa uongo. Nitolee mahali kuna Wakristo wa ukweli.
Wakristo wa kweli wenye wanafuata Yesu.
Nitolee. Imeandikwa wapi?
Si andiko, si yetu.
Oh, si andiko.
Si Yesu alileta injili.
So hakuna andiko.
Haya, ameleta injili bana. Kwani alikuwa na kwani tunafuata injili yake.
Haya, tulia pale. Tulia pale upu. Nani?
Wananiita Shadrack Peter.
Shadrack. Asante sana. Shadrack, Muislamu Mkristo?
Mkristo kamili.
Mkristo kamili. Maana yake usagundua kuna Wakristo nusu nusu. Oh, kama mwingine anaongea huko ni nusu nusu eh. Usaanza kumpiga mabomu. Huwe kuna Wakristo manusu nusu. Sio mimi nimesema, msije mkanishikashika mashati. Shadrack ndo amesema. Yeye ni kamili, kuna Wakristo nusu nusu huko mnakula kula vako. Injika swali ya leo.
Kabla sijainjika swali, ningependa sana ule ndugu yangu mwenye alikuwa hapa.
Wachana na ndugu yetu alikuwa. Mambo yake tumemaliza, tusije tukamdhalilisha akaonekana anajua ama hajui. Tusiongelee yoyote. Tukimalizana na mtu hiyo imeisha. Lete yako iliyokuleta wewe. Aliyetoka tuachaneni naye na heshima zake. Amejaribu yake na ameelewa kwake, huyo ni yake na Mungu wake. Sasa wewe kilichokuleta ni nini haswa? Wachana na aliyetoka.
Sasa nikiguzia swali yake ni vibaya?
Ni vibaya. Kwa sababu ni kama tunamkosoa kama hajui na tumemalizana na yeye, wewe ukaja ile kitu imekuleta swali yako. Kama una swali sawa, mimi nitachukua ingine. Nataka swali yako ambayo uko nayo binafsi, sio udandie gari ya mtu mwingine. Swali yako haswa, wachana na ya mwingine.
Swali iko hivi.
Lete.
Nikiwa nimeketi pale, umesema ya kuwa Mtume Muhammad ndiye mtume pekee aliyetumwa na Mwenyezi Mungu.
Sijasema kitu kama hiyo. Unaona sasa kuelewa tutatizo.
Fafanua.
Unadandoa gari mbele. Hakuna mahali hata Wakristo na nimerekodi hapa. Sijasema Muhammad ndio ametumwa peke yake. Nimesema tunaamini mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Wale wengine walikuwa wametumwa na Mungu specific kwa mission fulani yao kwa watu wao. Kwa mfano Nabii Musa alitumwa kwa mission ya kuwatoa wana wa Israeli hapa Egypt awapeleke katika ardhi aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, na ndio alipoingia aliwatoa na akaondoka. Hakubaki hapa kuhubiri, kwa sababu hakuwa ametumwa kazi yake kuhubiri hapa Misri. Kazi yake ilikuwa achukue hao watu apeleke. Kila nabii alikuwa na mission yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Hao ndio maneno yangu. Sijasema ati hao mitume wengine hawajatumwa. Ametumwa bana.
Hebu tusikie hiyo kitabu cha At-Tawabani hiyo 5:10 mpaka 11.
Kitabu
cha 5:11.
Kitabu gani? 5:11.
At-Tawabani. Kitabu cha At-Tawabani.
At-Tauba.
Yeah.
At-Tawabana Tauba.
Tawabani ndio Tauba.
Sura Tauba anajaribu.
Sura 5.
Oh, anajaribu. Au anasema sura ya 5 ni Al-Maida. Sasa wewe unasema 9. Sasa unajua sijamuelewa. Yeye anasema 5, asemi 9. Ni 9 ama 5?
Guza 5, guza 5.
5 inaitwa Suratul Maida. Sikiza vizuri. 5 ngapi?
5 10, 110 mpaka 111.
Asante. 5:110. Habari za Nabii Isa ibn Maryam. Sikiza habari zake.
Bas. 110.
110.
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako, nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Mtakatifu Jibril, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako. Nakumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hikma na Taurati na Injili. Nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo sura za ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu. Na ulipowaponesha vipofu na wenye mabalanga kwa idhini yangu, na ulipowatoa baadhi ya wafu makaburini mwao kwa idhini yangu, na nilipokuzuilia wana wa Israeli wasikudhuru, ulipowafikia kwa hoja zilizo wazi, wale waliokufuru miongoni mwao wakasema, haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Malizia, malizia. Wacha malizie.
Si ni hivyo?
Teremka mahali anataka.
Haujafika 11.
10 au 111. Na nilipowafunulia wanafunzi wako kwamba niamini mimi na mtume wangu huyu Isa, wakasema tumeamini na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu.
Sasa hapo imesema tuamini nani?
Sio wewe. Inasema Mwenyezi Mungu, tulia hapa. Unajua wewe sio mwanafunzi.
Mimi sio mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini unanikataa?
Hapa inawazungumzia wale wanafunzi wa Nabii Isa ibn Maryam, wale alichukua, nyinyi mnawaita 12 disciples. Waliambiwa wamwamini Mwenyezi Mungu na wamwamini huyu Nabii Isa ibn Maryam kuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Wakasema tunamwamini na sisi ni wanyenyekevu, maanake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, na ukinyenyekea amri za Mwenyezi Mungu unakuwa Muislamu.
Wapi?
Qur'ani 3:64.
Wapi?
Wapi? Ukinyenyekea amri za Mungu wapi unakuwa Muislamu? Qur'ani 3:64. Najua sasa ukija hivyo wewe mimi naona unasilimu haraka. 3:64 Qur'an.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba Wakikengeuka,
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
maana yake Ndio hiyo. Ukinyenyekea amri za Mwenyezi Mungu wewe Muislamu. Ndio hii ushahidi.
Kulingana na Qur'ani yenu.
Si, na hiyo ulinitolea 5:11 ni Qur'ani. Na ndio sasa nikakujibu kulingana na Qur'ani.
Kweli.
Huwezi niuliza kwa Qur'ani nikimbie kwa Biblia.
Wacha niulize swali.
Hiyo itakuwa sijakuelewa.
Itakuwa mbaya.
Wewe umeniuliza kwa Qur'ani, nimestiki kwa hiyo hiyo Qur'ani. Sasa lete swali lingine.
Haya, mwenye Mungu ana sifa gani?
Sifa Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi tu. Sifa zake Mwenyezi Mungu nyingi tu. Sasa swali yako ndo ulete.
Unaweza weka mbili tatu. Unaweza weka mbili tatu.
Qur'ani 114 anza moja, asikize sifa za Mwenyezi Mungu.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Sikiza, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa. Malizia.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu hazaliwi. So ukiona chochote kilichozaliwa sio Mungu, hakina sifa ya Mungu, kwa sababu Mungu hazaliwi wala yeye mwenyewe hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hazai wala hazaliwi. So ukiona kitu kilichozaliwa sio Mungu. Malizia.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hizi ndio sifa za Mwenyezi Mungu. Wakati wale Makureshi ambao walikuwa bado hawajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuja kwake wakamwambia, hebu tusifie sifa za Mungu wako. Ikateremshwa na malaika Jibril aya hii ikakuja kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akawaeleza Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala yeye mwenyewe hafananishi na chochote. Hizi ndio sifa zake Mwenyezi Mungu wa haki. Hazaliwi. Ukiona kinazaliwa hicho sio Mungu.
Sijasikia ukiguzia mambo na kuumba.
Wewe umeniambia nikupe mbili tatu na ndio nikakupa zile mimi nimekupa. Labda uko na yako kando ndio nataka ulete ndio tuijadili. Unajua wewe huwezi niambia nikutolee ile wewe unataka wakati wewe umeniuliza nikakutolea ile mimi nimekupa.
Unaiamini kwanza?
Nimekutolea zaidi ya tatu ulizozihitaji. Swali yako ni gani haswa? Injike, weka para uwanja, tuidiscuss, tumalizane nayo, tuone kama unasilimu, kama usilimu ndio hivyo.
Tuna discuss leo. Tuna discuss hapa leo.
Alete swali.
Mambo ya kuumba hujaguzia.
Kuumba. Kuumba aje yani? Unataka kuumba aje?
Nani aliyeumba hawa binadamu hawa wote?
Wewe unaonaje? Unaona kama nani we?
Wewe swali nimekuuliza wewe.
Ndio hivyo na mimi nakurudishia.
Ili wewe ujibu usiseme ni mimi nimesema.
Hivi mimi nakurudishia pia. Wewe unaonaje?
Mimi yangu ni iko pale katika kitabu cha katika Biblia.
601 Qur'ani. Unajua labda uko na jibu zako umeweka kwa mfuko, mimi nitakujibu alafu kumbe una jibu zako. Ndio nilikuwa nataka umwage kila kitu hapa kwanza tupasue barika. 601 Qur'an.
Kula jugu mdogo mdogo tu.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Mwenyezi Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi.
Kweli.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Teremka.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
sio baadhi yake kavizaa.
Kwanza ujue Mungu hapewi permission na yoyote kuumba, anaumba kila kitu yeye mwenyewe. Ndio huyo ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Swali yako Injika.
Haya. Mbona katika Qur'an tunampata Yesu aliumba?
Yesu aliumba. Asante sana, usiwe na wasiwasi. Qur'ani 3:49. Anza hapo, teremka polepole aelewe. Yesu ni miujiza amepewa na Mwenyezi Mungu, akafanya photocopy ya vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, tena by permission ya Mungu, sio kwa kutaka kwake. Anza 49 asikie.
Kweli.
Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, anamfadhilisha amtakaye, so huwezi muuliza Mungu. Sikiza habari.
Na tamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kwanza Mungu anasema nitamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Malizia kukohoa, urudi hapa ndio tufanye operation.
Niko hapa. 9.
Teremka.
Na tamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Sikiza, kumbe hii ya Yesu ni hoja alizotoa kwa Mungu. Hoja gani ambayo amepewa na Mungu awaonyeshe?
ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege,
Sikiza, kama sura ya ndege, kwa sababu kuna ndege wenyewe. Yeye anafanya photocopy ya ule ndege aliyoumba Mwenyezi Mungu. Malizia.
kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
By permission of Allah. So Mungu akikupa uwezo huo, hatuwezi kuuliza hiyo ni miujiza. Ni permission Mungu amempa. Hata mimi sasa Mungu akinipa permission natengeneza vitu vyangu hapa, nafanya fya, inakuwa ndege kwa amri ya Mungu. Mimi sitakuwa Mungu kwa sababu mimi napewa direction na Mungu, sio mimi nafanya ninavyotaka.
Haya, sasa ningependa unifungulie katika Quran mahali Mtume Muhammad aliweza kufanya miujiza kama yale.
Sasa hiyo kitu ya kwanza Muhammad hajafanya hiyo miujiza hiyo ati ya kutengeneza ndege ikawa nini? Kwa sababu kila nabii ana miujiza yake. Because Musa, mimi najua Musa aliangusa miti ikawa nyoka, si ni kweli?
Kweli.
Hebu nitolee mahali Yesu alianguza miti ikawa nyoka.
Hakuna.
Hakuna eh? Kila nabii anapewa ujuzi wake kivyake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Na hata sisi wanadamu tumefadhilishwa kuliko wengine. Kuna mtu anapewa IQ ya juu kuliko mwingine, kuna mtu anapewa mali na mwingine hajapewa. So hizo Mungu anafanya anavyotaka. Tena Muhammad kazi yake sio kuleta miujiza. 13 Sura Torad 13:7 Quran. Kazi yake kuleta hoja, na ndio unaona tunawabwagia hoja hapa. So huwezi atichukua muujiza. Kwanza hakuna nabii aliyemezwa na samaki isipokuwa Nabii Yona peke yake.
Kweli.
Anaitwa Yunus peke yake ndiye alimezwa na samaki, hakuna mwingine, kwa sababu kila nabii na hakuna nabii aliyetengeneza safina isipokuwa Nabii Nuhu peke yake, kwa sababu kila nabii anapewa kivyake. Sasa huwezi chukua ya huyu nabii ukasema lete kwa huyu nabii, haiwezekani.
Wacha tusikie, wacha tusikie yako.
Ndio nakupeleka polepole ili kwanza upate vizuri. Hata Yesu hajatengeneza safina, aliyetengeneza mmoja. So kila nabii ana kazi zake maalum kivyake. 13:7 Sura Torah.
Na husema wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
Sikiza, wale waliokufuru wanasema mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Najua homa nyingi hata mimi imeishia hivi, lakini sasa wewe nakushangaa, wewe unasema Yesu anaponya, mbona bado unaendelea na homa eh?
Twende. Tuendelee. Tuendelee.
Ama bado wewe hujamwamini huyo?
Unajua sasa mnahubiri Rudia ndio asikie.
Wewe endelea hapa. Soma. Soma.
Unajua hawa wanatutisha tisha tu saa zingine.
Usiruke, usiruke.
Rudia.
Na husema wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Hakika wewe ni muonyaji, na kila kaumu
Na kila kaumu, yani kila generation ina muongozo wake.
ina mwongozi wake.
Mungu aliiletea muongozo kulingana na watu wake, na ndio unaona watu wa Nabii Musa walikuwa ni watu wanaamini uchawi sana, na ndio unaona Firauni alikuwa na wachawi yake. Musa naye akaletwa na miujiza kushinda wachawi, anaangusha fimbo inakuwa nyoka, lakini wachawi wanaangusha kamba zinakuwa nyoka, lakini yeye anaangusha fimbo inakula zile nyoka zote, kwa sababu miujiza tofauti. So Muhammad ameletewa katika umma wake ni kuleta hoja zilizo wazi.
Hoja za Muhammad nikiziangalia ziko tofauti sana na za Yesu.
Kabisa. Kwa sababu Yesu alikuwa wakati wake, Muhammad yuko wakati wake. Na mimi nikiangalia za Yesu ziko tofauti kabisa na za Musa.
Sasa
Hata ziko tofauti na manabii wengine zote, kwa sababu hakuna nabii atafanana na mwingine. Kila nabii analetewa kulingana na watu wake na namna watu wake walivyo. Kila nabii anapewa kivyake, hapewi kulingana na nabii mwingine, hapana. Kila nabii kivyake.
ningependa tulinganishe katika Biblia na Quran kama inawezekana.
Kulinganisha nini? Na nimekuambia hawawezi lingana.
Ndio, naleta hoja. Tunaanza na Quran. Tusome 9:5.
9:5 anahitaji.
Amri iliyokuja pale.
Suratu Tauba
Kuna amri ilipeanwa pale.
9:5 Qur'ani anataka.
9:5.
Nataka mambo ya jihadi eh? Ingia huko. Ndio zama hizo. 9:5. Na ile miezi?
Na ile miezi mitukufu,
Na ile miezi mitukufu.
Na usiende mbali. Nataka ukae hapa eh.
Niko hapa.
na ile miezi mitukufu itakapokwisha ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni,
Naam. Naam.
Endelea.
Endelea.
na wakuzungukeni na wakalieni katika kila njia. Lakini wakitubu na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi acheni njia yao, waacheni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Tulia dakika moja. Akirudia haya vizuri.
Na ile miezi mitukufu itakapokwisha ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni na wakalieni katika kila njia. Lakini wakitubu na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi acheni njia yao, waacheni.
Haya, kweli. Ningependa tujue ni aje mnapojua washirikina.
Washirikina. Washirikina ni watu
Ni mbinu gani mnazotumia kujua washirikina ili na sisi hapa wote kifika kule manyumbani tukue tunawajua wale washirikina
1:4 Yuda ndio hao makafiri, ndio washirikina pia. Makafiri hao ndio washirikina. 1:4 Yuda huko huko Ufunuo Yohana 1:1, Yuda 1:4, hao ndio makafiri washirikina. Tunawajua vizuri washirikina. Biblia tena imewaita vizuri makafiri. Alafu tunarudi kwa hiyo Qur'ani, mambo ya vita kuonyeshe 1:4 Yuda. Tutawajuaje hawa washirikina ambao ni makafiri? 1:4 Yuda.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwanza hawa ni watu wanaojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asanti. Kumbe hawa makafiri ni wale wanaokataa Mungu aliye peke yake.
wanaomkataa Yesu Kristo.
Rudia.
Uongo, sikiliza vizuri,
Haya, mimi nimesikia aje?
Rudia. Usije ukabadilisha.
sikiliza vizuri, usiende sokoni.
Rudia, usiende haraka. Mimi nakupeleka pole pole. Unaruka kwa Yesu kwa nini? Kwanza tuanze mahali kwanza, rudia.
Twende kazi. Haya, twende kazi. Twende.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Now. Tulia. So ukitaka kujua kafiri ni yule anayemkataa Mungu aliye peke Ukisikia peke yake maanake si wawili au
Peke yake.
Au watatu.
So Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika.
Peke yake. Ni peke yake.
Asanti.
Tushamaliza.
Na Yesu na Bwana wetu Yesu nani?
Bwana yetu Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu ni Bwana na Qur'ani imemtambua kwa sababu wakati hiyo alikuwa ni Bwana.
Yesu ni Bwana mpaka wa leo.
Wala hatujasema ni bibi, sio bibi, hata mi Bwana bana, na yeye ni Bwana.
Wewe unapigana
Na nipata vizuri. So kafiri ni yule anayesema Mungu wawili au Mungu watatu. Ukisikia mtu anasema Trinity ni kafiri kulingana na Biblia. Sasa hao ndio washirikina. Alafu katika Qur'ani 9:5 rudia aya inasema namna wanavyokupigeni mpigane nao. Tumeruhusiwa kupigana na wale wanaotupiga sisi, sio ukae upigwe tu.
Ngoja.
Aya Qur'ani ulitoa ya kazi gani? 9:5.
Ngoja kidogo. Kabla uingie kwa Qur'an, wacha tumalizie pale. Wacha tuingie pale kidogo kwa sababu unaonekana pale umeharibu.
Aya funga Qur'ani weka kando.
Sasa umesema Bwana wetu Yesu Kristo. Imerudi tena imesema wanaomkataa Mola wetu. Ni kweli ni uongo? Pale imesema Allah.
Imesema Mola. Mola maana yake ni Mungu. Mungu ni sifa.
Mungu aliyetajwa kwa hii Biblia ni mgani?
Mungu aliyetajwa kwa hii Biblia, sijui ni wewe unipe jina. 17:6 Yesu anasema ako na jina. 17:6 kitabu cha Yohana. Unaona umebadilisha mada. Alikuwa amekuja jihadi, asa Luka Mungu ametajwa kwa Biblia nani?
Sijabadilisha mada. Niko hapa hapa mpaka kesho. Sibaduki.
17:6.
Sibaduki, niko hapa.
Nakuja huko manake najua anahepa kwa nini?
Sitoroki. Niko hapa.
Ngapi mwalimu? 7.
17:6 kitabu cha Yohana. Ni yeye atupe, manake yeye ndiye anafuata hiyo 17:6. 6. 17:6.
Jina lako
Yesu anasema jina lako.
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Yesu anasema jina la Mungu asapatiana. Sasa ni wewe unaifuata Biblia uniambie hilo jina ni nani? Mungu anaitwa jina yake nani?
Hebu soma Revelation 3:16.
3:16 Revelation. Tusikie Mungu anaitwa jina yake nani? Kama ni Kamau ama nani?
3:16. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Mpaka ngapi? Ama maandiko yamepotea potea? Hebu hamna shida.
Maandiko haiwezi potea. Maandiko haiwezi potea.
Nataka kufanya research zako.
Sio research, niko hapa.
Haya. Sizime mimi nagojea aione.
Kweli.
Hebu jaribu kidogo uone namna itakavyokuja. Manake mimi nataka turudi pale 9:5 katika Qur'an. Manake hizo aya za kupoteza.
Ni mingi, ni mingi. Haya. Twende rudi Matthew. Rudi Matthew.
Matthew ngapi?
Matthew 23:9.
23:9. Jina la Mungu.
Ni mingi sana bwana.
23:9. Jina la Mungu tusikie ni nani?
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kwa nini ngine unataka?
Kaka, unajua unatukulia vako ama ukisikia baba, kama ulienda shule, baba ni sifa na ni sifa ya kiume, na ndio unaona hapa Kenya tuna mtu ambaye ni politician anaitangwa baba. Kwa nini? Kwa sababu ni sifa, sio jina ya mtu. Na huwezi ona mtu ameandika kwa ID yake baba, kwa sababu baba ni sifa. Ukienda kwa watoto wako wanakuita baba, kwa sababu baba ni sifa ya mlezi. Unaona? Sasa wewe sijajua unatupelekaje.
Unaonekana uko na udadisi zaidi.
Jina ni tofauti na baba. Baba sio jina.
Twende kazi. Haya.
Ukisikia baba, hiyo inakuanga ni sifa. Ndio unasikia babangu mimi anaitwa Wanyoike, jina yake ni Wanyoike, lakini sifa yake siwezi kwenda nikamuita Wanyoike kwa sababu namuitanga baba, lakini original name yake ni Wanyoike. Ndio mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Siwezi andika kwa ID Salim Ngugi baba, hapana, kwa sababu baba ni sifa.
Good. Hao watu wote hapa.
Sijui kama unanielewa. Shida yako gani?
Sikiza.
Maanake unatoa aya unaziacha unakimbia kimbia.
Sikiza, sikiza nikuitikie. Hao watu wote hapa wamesoma. Ni kweli ni uongo? Kweli.
Wengi hata watu wa university hapa, kama huyu daktari huyu Sio tajiri.
Tajiri.
Huyu kaka
Haya sawa. Ndio hiyo. Sikiza.
Nimekwambia daktari, kuna tofauti ya daktari na tajiri.
Kweli.
Tajiri ni mtu aliyepata mali. Sijui nini nakuchanganya.
Sawa.
Unaona? Nimekwambia huyu daktari kasoma. Na shida yako haswa ni gani?
Wewe
Swali yako ni gani ndio niende kwa maswali mengine?
sio swali, sio swali.
Una swali?
Wewe ndio uliuliza swali. Nataka nikujibu. Nikuulize, Allah ni jina Kiarabu, kweli ni uongo?
17:110.
Twende kazi.
Mimi naona anaenda akitoroka. Alitoa 9:5.
Sitoroki.
Tena hiyo ilikuwa mada nzuri sana.
Niko hapa. 9:5 iko hapa.
Alafu sasa ameenda mbali.
Na bado sijatoroka.
Wakati naona watu wana miswali wamejaza humu.
Bado muda huko.
Maanake nikiondoka watu wanaweka mada humu.
Nani? Nani?
Na nataka wote waulize maswali leo.
Nani? Huyu ndio anataka kusaidia.
Tulia.
Ila tuko na yeye hapa kesho, kesho kutwa.
Hakuna shida. Wewe ingia.
Wacha tusikie.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sikiza, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So hiyo ndio jina. Tena imeenda direct kwa jina. Unaona? So imetuweka direct, hiyo ndio jina yake.
Sasa
Sasa tatizo yako gani? Unajua nataka nijue swali yako maanake tuna buy time.
hapo wewe ndio umeuliza swali. Wewe ndio umeuliza swali, nataka kujibu. Hawa watu ndakupa mtihani hapo.
Swali yangu niliuliza ndogo.
Enda katika dictionary leo ukaangalie Allah inamaanisha nini.
Mimi
Imeandikwa kuwa Allah ni jina la Kiarabu inayosimamia Mungu. Ni kweli ni uongo?
sikiza, sikiza, mimi sifuatangi dictionary.
Kwa nini?
Mimi nafuata Qur'ani. Mwongozo wangu ni Qur'ani. Hakuna mahali nimeambiwa mwongozo wangu dictionary. Dictionary ni watu wameandika humu, wamekaa chini wakaandika. Mimi nimeambiwa mwongozo wangu ni Qur'ani. Umeniuliza kwa Qur'ani nikakupa kwa Qur'ani. Wewe nilikuuliza ulisema sijui uko na jina ya Mungu, nikauliza anaitwa nani? Hujanipa mpaka saa hii kwa Biblia.
Wewe unataka kumpa jina.
Saa hii unahepa kwa dictionary.
Wewe unataka kumpa jina.
Maana yake Wakristo hamuamini hii Biblia, mnaamini dictionary.
Nani amekwambia? Nani amekwambia?
Sasa wewe usiingize dictionary, hatuna dictionary hapa. Tudili na zile vitabu tuko nazo. Mimi umeniuliza nikakupa kwa Qur'ani. Kama huna tuachane na hiyo, tuende kwa swali yako ya 9:5 Qur'ani. Maana inaeleweka.
Unataka sasa mimi nakuuliza swali wewe.
Aya 9:5 Qur'ani.
Aha, twende.
Tumalizane na hiyo.
Twende.
Maana sasa muelewa huyu kaka. Swali yenyewe hana. Sasa muona kitambo 9:5 shida yake alete hapo kwa Qur'ani.
Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni na wakalieni katika kila njia, lakini wakitubu na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi acheni njia yao, waacheni.
Kweli?
Asante. Swali yako gani hapo?
Swali yangu hapo ni rahisi. Mbona nyinyi mnajipa kazi ya Mungu ya kujaji? Mnataka kwenda kujaji watu muue?
Kujaji aje?
Imesema aje?
Hii imesema mupigane na washirikina. Kulikuwa na kundi mbili, Waislamu wameamkiwa na washirikina, wanawapiga. Kuna jeshi ya washirikina, kuna jeshi ya Kiislamu. Waislamu huwezi pigwa ukapatiana hii upande ingine. Unaambiwaje 22:39 Qur'ani? Muislamu akipigwa ako na nafasi ya kujitetea. Sisi sio waoga ati unapiga mtu alafu anakwambia woi gonga hapa, woi woi gonga hapa. Hapana. Hiyo ni ujinga na Mungu apende wajinga. Wewe ukinichangamkia na kuchangamkia, tunaenda kotini huko bana. Ala, hakuna uoga. Yaani wewe unataka watu watoke huko Uganda waseme Kenya imefika hapa nini Parkland alafu tuwaachie hivyo hivyo? Hapana, Kenya watachangamka.
Twende kazi.
Wai, sikiza vizuri 22:39 bana.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa. So sisi tumeruhusiwa kupigana na anayetupiga. Sio ukuje kwangu unipate niko na bibi yangu aanze kuniwekelea makofi ati na ukiniwekelea ikofi na nianze kulia bibi yangu tumechapwa. Hakuna hiyo. Si hata bibi atatoroka. Allah. Tunachangamkiana bana. Ukiniweza ndio hivyo bana.
Kwa
Wanaume ni kuchangamkiana. Wewe huwezi kuja ati umenipata kwangu na watoto wangu uanze kunipiga makofi, upige watoto wangu makofi, upige bibi yangu makofi alafu utoke uende hivyo hivyo. Allah, hiyo ni mchezo bana.
hiyo
Hata nikienda kusaka kwa polisi, hata polisi watacheka kwanza bana. Yaani wananiambia wewe unapigwa hivi mbele ya watoto bana. Si hata kidogo ungefanya ka self defense. Na self defense inakubalika hata kotini ya Kenya. Mimi nilikuwa nimevamiwa nikajisaidia bana. Jaji anakubali kwa sababu wewe umevamiwa.
Na ndio naona tunaruhusiwa kupigana na wale wanaotupiga, lakini sio sisi tuende tukapige watu mwanzo. Hapana, hiyo imekatazwa katika Uislamu. Lakini watu wakituvamia lazima tupigane nao, huwezi kuwa muoga.
Ngoja nikuulize. Hawa washirikina wamewavamia kimwili ama wamewavamia kiushirikina?
Hakuna mambo ya kuvamiana kimwili na kiroho. Hawa wamekuja kimwili na ndio umesikia wanakupiga na wanakushika mateka. Rudia 5:9.
Anawacha kuruka wa. Hebu sikiza.
5:9. Sio mambo ya kiroho, wamevamia na wanashika, wanatushika hata mateka.
Sikiza. Wacha.
9:5, rudia. Sikie, wanatushika mpaka mateka.
Inapoisha.
Sikiza vizuri.
Sikiliza vizuri.
Sije ukadandia Qurani hivi hivi, tumeenda madrasa hivi hivi bure. Ai, hebu rudia vizuri asikie.
Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo,
Popote Good.
Mwakutapo. Malizia.
Na wakamateni mateka
Sikiza, na wakamateni mateka. Malizia.
kama wanavyokufanyieni.
Kama wanavyokufanyieni. Maanake nao wanawashika mateka na nyinyi washikeni. Sikiza vizuri, kama wanavyokufanyieni. Sasa wao walikuwa wanakuja wanashika Waislamu.
Unatoroka, takuwahi.
Hakuna mahali mimi natoroka. Mimi naenda vyenye imeandikwa, ni kitu imeandikwa, ni kama hapa Kenya.
Twende, endelea.
Nakupa hata mifano iko hai.
Endelea.
Tulia, nakupa mfano iko hai. Hapa Kenya, Wakikuyu na Wamasai zamani kabla wazungu hawajakuja hapa, Wakikuyu walikuwa wakitoka wanaenda kupigana na Wamasai, wanachukua mbuzi na wanachukua wasichana na ng'ombe, wanakuja nazo. Nao Wamasai wanajipanga, wanakuja kwa Wakikuyu, wanapigana nao, wanachukua mbuzi na wanachukua ng'ombe. Kwa nini?
Kati ya hao wawili,
Kwa sababu ule alitupiga na wewe lazima mpigane, lakini huwezi kupigwa alafu wewe unakaa unalia.
kati ya hao wawili mifano uliotoa, wagani washirikina?
Hakuna. Wagani washirikina aje?
Kati ya hao wawili uliowatoa, mfano yako sasa.
Mfano.
Hii nimempa mfano.
Ukitaka kuwekelea mfano ya ushirikina utawekelea nani?
Nimempa mfano nikakwambia hawa wanaozungumziwa katika Qur'ani kulikuwa na jeshi ya washirikina na kuna jeshi ya Waislamu. Wale washirikina wanakuja wanawavamia Waislamu. Sasa Waislamu wana retaliate kwa sababu wamepigwa, huwezi kaa hivi hivi kama marenge. Sasa sijui huyu anataka nini?
Sasa kwa sababu mimi hapo sikuelewi kwa kweli.
Sijui sasa unaleta nini?
Kwa sababu gani? Kwa sababu hii
Sawa. Kama uelewi
washirikina mimi navyojua, washirikina hawaji kimwili kukushika wakupige. Washirikina hutumia uchawi.
Sio washirikina wa aina hiyo. Wewe hujaelewa.
Wewe unamaanisha washirikina wa gani?
Washirikina ni mtu yoyote anayesema Mungu zaidi ya mmoja anakuwa mshirikina. Sio wewe unadhani ni washirikina wachawi. Hai, wewe uko mbali sana.
Hivyo
10:34 kwa kitabu cha Biblia, Yesu anasemaje kuhusiana na wale ambao wamfuata? 19:27. 19:27 Luka. Ingia hizo nyanja. Sikiza Yesu naye anasemaje? Wewe unajua ukiingia hapa ndio umeingia penyewe.
Niko hapa mpaka kesho niko.
Na mimi nilikuwa nataka kidogo tujaribu kama uko na imani ya Yesu. Kama Biblia inasema ukipigwa kofi hii geuza ingine. Nataka nikuweke kofi moja nione kama utageuza ya pili.
Nataka kupandisha hiyo vita.
Sasa sio kupandisha vita. Si nione kama uko na hiyo imani.
Haya, tuende kazi.
19:27.
Tena wale adui zangu
Yesu anasema wale adui zangu
wasiotaka ni watawale,
wasiotaka mimi ni watawale,
waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Yesu naye anasema homa imezidi.
Niko.
Yaani umeona hii homa ikazidi.
Sitoroki, niko hapa.
Yesu anasema wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwafanyeje?
Hebu soma.
Ai, hayajasikia. Si unaona uko sokoni.
Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Unajua wewe, nyinyi mnatoanga verse moja na wajua.
Haya. Mpatie. Hakuna shida, hakuna shida.
Wacha ni
Wewe soma mpaka mahali unataka.
hebu nichunguzie hiyo verse. Nichungulie hiyo verse.
Sio kwani mtu anakuchunguzia. Mimi niko na wewe.
Huyo jamaa atachunguza hiyo verse. Haya, wacha shika.
Chunguza kwa simu, yani kitabu hata hataki.
Sasa hii kitabu sasa kikataa, mimi nadili na wewe, mwingine atamuweka akija wakati wake.
Mimi sijakataa kitabu.
Wewe umesema nasoma moja na wewe Qur'ani ulisoma moja, lakini sikulalamika. Sasa shida yako gani?
Anzia 20.
Anza wewe mwenyewe.
Haya, anzia 20. Shika usome.
Wewe mwenyewe. Nataka
Wacha asome aliyesoma. Shika.
kumbe hujui kusoma eh?
Mimi mwenyewe sijui kusoma. Acha anze. Anzia 20 tusikie.
Sasa 20 na naenda mpaka 27.
Ah.
Sema direct to the point.
Naona maswali ndio yamemuishia.
Fupi, fupi.
Masaa yamemuishia.
Haina maneno.
Sawa.
Sasa nikuulize swali.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naona sasa hiyo hiyo ni tuna wati 13:5 niwaonyeshe watu.
Usinifukuze, niko hapa.
Unajua kuna vitu mingi sana watu hawafahamu. 13:5 Kumbukumbu ya Taurati. Musa anaambiwa yeyote atakayekufuru jina la Mungu umwangamize. Wakati huu anaelezwa kila manabii walikuwa na sheria zao na nini. Sikiza habari. 13:5 Kumbukumbu la Taurati.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto
Au mtu yoyote anayeota ndoto
na au auwe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Bwana Mungu wako uiende, ndio utakavyomuondoa uovu utoke katikati yako.
Naam. Hebu rudia rudia 13:5 pole pole tu asikie.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe.
Na ule nabii Na auawe. Nabii akitokea muongo, Musa alikuwa anaambiwa na amuue kwa sababu anapotoza watu. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya zamani katika wale manabii. Lakini hebu enda 9:9 haraka haraka kabla haijafika 9.
Muue kweli,
Na umuue kweli mtu yoyote analeta ufisadi.
mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua.
Tena Musa anaambiwa mkono wake ndio utangulie kabla ya hawa watu wengine. Tulia dakika. Aya, wanakuita nani?
Naitwa Kevin.
Kevo. Jina kubwa sana hiyo Kevo. Swali yako gani Kevo?
Swali yangu kwanza, kama sijaenda mbali, kwa nataka msomee Qur'ani 157.
Naam. Qur'ani 157.
Aje.
157.
157 aje mwalimu?
Anasema
157 hakuna.
Hakuna hiyo.
1057.
Ana
157.
Sura gani? 100. 100.
Alafu teremke 100,
Imefika 100.
alafu teremke
Mia imefika lakini
100 lakini 57 ndio sijajua, acha tuone kama imefika.
ndogo mwalimu.
Itakuwa ni sura tu, acha tuione tu, naipata hapa 98, 99, 100 ndio hii 57.
Suratul Bayyina, Suratul Adiyat. Hakuna.
Ijafika, imefika. Muonyeshe tu, imefika 11 ndio hii, ndio hii 100, 100 ndio hii.
11, 11, 11, 100, 100,
Qurani 100 haijafika 57, imefika 11.
Ziko tofauti kwa ile yenye nilisoma, tuseme hivyo.
Hakuna tofauti, Qurani zote ziko the same.
75.
75 ni Suratul Qiyama.
75 ngapi?
Fungua hapo tu.
75 ngapi? Ni Suratul Qiyama. 75. Afadhali ungeandika kwa karatasi ingekuwa nyepesi.
Sawa.
Next time wewe unaandika kwa karatasi ndio iwe nyepesi. Manake wewe kijana mzuri.
Nitakuja nayo, ni ile nimeandika, sikujua nitafika hapa.
Sasa hukujua. So inshallah Sunday tutakuwa, kesho ndio tunaweza tukache.
Tujafunga, lazima mtanijibu nami swali yangu
Hakuna shida, ndio nataka swali yako. 75 ndio hii, ni Suratul Qiyama.
yenyewe.
Kama sijakosea. Suratul Qiyama 75 ndio ingapi unataka? 75 ngapi?
Moja.
Moja. Teremka.
Na hapa kwa siku ya Kiyama, tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa. Mpaka wapi?
Endelea tu.
Anadhani
Ngoja. Kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Na mtalipwa. Yeah.
Nyinyi mnaamini kuna ufufuo?
Yes, ndio hii umetutolea Suratul Qiyama.
Unajua kuna mambo ingine ambayo ya Kikristo ambayo Waislamu hawaamini. So ni mambo mingi, hata mtu akiambiwa ama nikuambia Yesu alikufa na akafufuka, nyinyi
Hiyo ya kukufa mambo ingine. Wewe umeuliza Waislamu naamini mtafufuliwa, na Qur'ani ndio inatueleza, ndio ikaja sura nzima, chapter mzima, Suratul Qiyama inazungumzia hali ya siku ya mwisho namna itakavyokuwa. Tutafufuliwa na tutalipwa kwa yale tuliyoyafanya duniani. So sisi tunafufuliwa, tutalipwa. Mambo ya Yesu mambo mengine kando.
Hii wanadamu wote wanafufuliwa na Mwenyezi Mungu, kisha tunapelekwa katika uwanja wa hukumu, tunalipwa kwa yale mtu aliyoyachuma, tunaingizwa paradise. Lakini sisi Waislamu kwa imani yetu tunaingia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Na ndio tunamwomba Mwenyezi Mungu aturehemu kwa hii udhaifu yetu ya ubinadamu, atusamehe madhambi yetu, atuingize jana Firdaus.
Alafu kuna swali nilisikia na ni kwa Biblia.
Ulisikia, lakini swali yako haswa ni gani?
Nalijua. Mnasema huyu Yesu si Mungu, sawa? Na mimi nataka tusome John 1:1
Ambayo inasema Yesu ni Mungu.
Ilienda aje ndiye akawa Mungu? Na mimi najua Yesu ni Mungu.
Oh, wewe unajua Yesu Mungu. Kujua kwako sio tatizo. Moja moja kitabu cha Yohana tusikie kujua kwake ni vipi.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Endelea.
Endelea mpaka mahali anataka.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Ngoja, swali yangu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, mnamuelewa kama ni nani?
Mimi sina habari. Maanake Biblia yenyewe haijaeleza nani.
Endelea, mtamuona kama.
Endelea.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Kwa huyo alikuwako kwa Mungu, ndani mwake ndio ulio uzima. Endelea.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Yang'aa gizani, Halikuweza. Endelea.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Biblia imeruka. Biblia imeruka. Ndio.
Sasa tena umesema Biblia imeruka. Lete yako hiyo mchungaji tutumie.
Ndio.
Unajua sasa kaka mimi sijaelewa.
Haya, ndio hiyo, ndio hiyo. Endelea, endelea, endelea.
Lete tuendelee mpaka ngapi? Unajua sasa mimi naona wale watu wanakuja hawana swali.
Najua mimi kuna swali, mimi najua.
Anadandia. Kwa nini? 8:40 hiyo hiyo Yohana. Sisi tunasema Yesu binadamu.
Kuna mahali Biblia inasema alifanyika mwili akarudi duniani. Alifanyika endelea. Na alifanyika mwili nani?
Ngapi? Ndio nataka unionyeshe no.
Hiyo tu. Hiyo tu John 1:1.
Na ndio nikakwambia hivi, asikiza Mundo wa Ingo.
Yohana 1:1.
Enda uandike hizi maswali zako, uwe na karatasi ndo tuende direct kwa point.
Lakini hapa simunisomee tu mpaka nisikie hiyo niulize wengine ni hivyo.
Sasa unataka hebu soma 12 hiyo 1:12 tusikie. Shida yake gani? Maanake mimi sijaona swali.
Ilifanyika nuru.
Hebu soma 12. 1:14 basi ndo anaambiwa asomewe. Somewe tusikie, alete hoja yake. Maanake hoja yake naona ndogo tu.
Naye neno alifanyika mwili, akavaa akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio hiyo.
Huyo mwana pekee atokaye kwa Baba ni nani?
Mimi sina habari.
Ni Yesu.
Tulia kaka, usijaze jaze Biblia. Wewe umekuja ukaniambia Yesu ni Mungu. Hata hujatoa ushahidi, usaniambia tena Yesu ni mwana.
Ndio, ndio.
Sasa kaka, mimi nitakuelewa namna gani? Unajua kuwa na msimamo, kuwa na istikama, usimame kwa msimamo moja. Tunazungumzia Yesu Mungu au mwana. We mwenyewe umekuja ukaniambia Yesu ndio Mungu na nyinyi hamjui, mimi nakupatia. Sasa hii unanitolea kuna mtu alifanyika akawa mwana. Sasa nitakujibu na gani? Sisi tunasema direct bila kwenda kona. Yesu ni binadamu na yeye mwenyewe alisema ni binadamu.
Alifanyika mwili na akashuka hapa na tukakaa na yeye.
Sasa ngoja kwanza nikuelewe. Alipofanyika mwili vyenye unasema, hii mwili ilikuwa ya nani?
Alifanyika mwili ndiye akaitwa Yesu, ndiye akakuja kama Yesu, lakini hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ngoja. Ndio nataka nikuelewe vizuri.
Unaelewa?
Hii mwili
Na huyo neno ni nani? Nijibu hiyo. Huyo neno ndiye alikuja akafanyika mwili, ndiye sasa sisi tukajua ni Yesu.
sina habari, ndio wacha nimalize. Hivi Yesu yuko wapi?
Yesu yuko hapa.
Hapa.
Unajua kuna ile kuelewa utaelewa.
Nimejua sitaelewa kabisa.
Na sitasema Yesu ako mbinguni.
Mimi sitaelewa.
Wakati alienda alisema atarudi.
So Yesu hayuko mbinguni, si ndio?
So,
So wewe na Biblia nani msema kweli?
mimi ni Biblia.
Biblia. Wacha tuone wewe muongo. Yesu yuko mbinguni 7:55 Matendo ya Mitume. Wewe unasema yuko mbinguni, kumbe muongo. Biblia yasemaje? 7:55 tumalizane na huyu tuchukue swali lingine. 7:55.
Swali niko nayo mingi ni ile.
Anasema ati yeye anasema Yesu yuko hapa, lakini Biblia inasema ako mbinguni. Akasema yeye na Biblia, Biblia ndio ukweli, yeye muongo. So waona uongo wako wa kwanza 7:55.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Allah, kumbe Yesu yuko wapi?
Hiyo ilikuwa wakati alienda. Nasikia wakati ule aliteswa akasulubishwa akaenda.
Sasa andiko gani amerudi? Wapi alirudi?
Ndio maana kila kitu tunaomba tunamweka mbele.
Unaandiko alirudi? Unaandiko alirudi? Biblia inasema watu wanamgoja. Wewe unawaambia Wakristo ni waongo, hawamgoji Yesu. Asarudi, wewe unakaa na yeye.
Kulingana na
Unakaa na yeye hapa Ruben. Wakristo wengine wanahubiri, nimewaacha hata pale wanasema Yesu atarudi. Wewe unasema ni uongo, Yesu asarudi, mnakaa na yeye Ruben.
Kuna imani nyingine Yesu angetuambia asharudi, kuna wenye wangefuata.
Wewe ulijuaje amerudi?
Alisema nitarudi.
Alisema nitarudi ama nimerudi?
Nitarudi kuwachukua.
So maana yake hajarudi,
lakini yuko na sisi.
So alidanganya kwa sababu wako na sisi na hajatuchukua, ni uongo anaongea.
Si uongo, lakini mimi nimejua Yesu hapo.
Wallahi, Kristo. Huyu anasema ile yote Wakristo wanatangazanga Yesu atarudi wa uongo. Yesu anasema yuko hapa. Si wewe unasema Yesu yuko hapa?
Yesu yuko, tumwamini Yesu ako.
Ako wapi? Ako Kariobangi ama anaishi Kawangware?
Ni vile hizi huyo Mungu wenu mnamuita Isa.
Wachana na Mungu wetu, Sulia. Wachana na Isa yetu. Mimi haya. Haya. Wacha tupate swali moja. Karibu. Kesho enda urudi. Alafu nyinyi mimi nashangaa tu mko na swali. Mimi natafuta swali yenu hakuna. Huyu anapingana mpaka na Wakristo. Ati anasema yeye anaishi na Yesu hapa Ruben. Na Yesu alisema ati atakuja kumchukua, kumbe hajachukua. Wewe sikiza mchungaji, wafunze hao watu wako. Yeye anasema ako na Yesu hapa. Anatembea naye. Kumbe ile ya kusema Yesu atarudi urongo. Wanakuita nani?
Naitwa David.
David, nadhani tuko na dakika 4 siku hizi masaa imebadilika ya kusali. Tunakimbia kwenda kusali. Lakini Sunday niko hapa inshallah. Sunday niko hapa. Kesho kuna mahali nakimbia kidogo. Lakini Sunday niko hapa inshallah. So muandae maswali yenu yote, na wewe ukuje na maswali yako vizuri, kanzu yako nitakuja naye. Lakini huyu naye sijamuelewa kabisa. Kama ni huyu sijamuelewa kabisa. Uliza swali yako moja.
Swali yangu mimi nauliza hivi.
Naam.
Nasema Adamu, si ndio?
Swali yako ndio nataka hiyo moja.
Najenga swali haraka. Adam, Abrahamu, hao watu hawakukuwa Wayahudi, si ndio? Sasa mimi nauliza, hebu niambiwe nisomee Qur'an 2:62 kwanza.
2:62 anataka Qur'an. Leta hiyo Qur'ani hapa, chap chap. 2:62.
62.
2:62 Sura Bakara. Sikiza hizo swali yake. Mimi nawahusia muandike hizo maswali yenu kwa karatasi. Sitaki mtu anakuja anabahatisha, muwe na karatasi kabisa, tunamalizana na hiyo karatasi. Kama mnasilimu ndio hivyo, mkikataa ndio hivyo, hakuna kulazimishana.
Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Katika walioamini mitume ya zamani huko,
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Tulia, injika swali.
Hapo inasema kwanza walioamini huko mitume, si ndio? Sasa sisi tunaona walikuwa Mayahudi kwanza, Wakristo, alafu Wasabai.
Naam.
Sasa na nyinyi mnasema Ibrahimu ni Muislamu, ni hakukuwa Myahudi, Mkristo wala Msabai. Ilikuwaje yeye anakuwa Muislamu na hakukuwa katikati ya hizo?
Kwa sababu yeye hakuwa katika hizo, alikuwa ni Muislamu. Mayahudi wanatokana na kizazi cha Yakubu, ndio wanaitwa Mayahudi. Enyi wa Mayahudi, yani watoto wanatokana na Yuda, ndio wakajitengeneza katika zile kabila 12, ndio wanatokana pale katika kabila ya Yuda, ndio wanajiita Judaism, kwa Kiswahili wanajiita Mayahudi. Unanipata vizuri eh? Ndio wanajiita Mayahudi. Ile ni kundi ambalo lilijitengeneza lenyewe likajiita, na kwa wale, kwa sababu walitumiwa mitume wakajua kuna Musa. Na hata leo ukienda kwa Wayahudi wanadanganyana, wanamwamini Musa lakini hawamfuati, hawaamini nabii mwingine, wanasema tunamwamini Nabii Musa alayhi salam, lakini hawamfuati. Na ndio unaambiwa hao wakimwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawakumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu ni watu waamini manabii wote, sio kubagua manabii. Wao walibagua nabii wakasema wanaamini Musa hali ya kuwa hamfuati. Lakini Ibrahimu 3:67, naambiwa time imeisha, lakini sikiza Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, Sikiza habari. Nipe hii nini? Hapa iko hapa hii Qur'ani. Haraka haraka Hassan tumalizie. Nataka aelewe vizuri huyu kijana. Maanake huyu kijana mimi sitaki ya Kizungu, nataka ya Kiswahili. Qur'ani ziko sana, sijachukia Kizungu. Unataka nisome Kizungu eh? Ai, niko na daktari hapa. Kumbe wewe unataka tu tusome Kizungu. 3:67 anataka Kizungu. Unajua watu wakisikia Kizungu wanaona ni kama lugha ya huko mbinguni ama peponi. Kizungu ni lugha imetengenezwa na Waingereza hapa. Wakatufanya nini 3:67. Sikiza vizuri. 3:67 Kizungu anataka huyu. 3:67 sikiza habari.
Ibrahim.
Ibrahimu.
Abraham was neither a Jew nor a Christian.
Abraham or Ibrahim was neither a Jew nor a Christian.
But he was a true Muslim.
But he was a true Muslim. Bas, alikuwa ni Muislamu.
Huoni hapo nini Qurani inajicontradict kwa sababu Qurani inasema vizuri walioamini kwanza. Sasa ina maana
Sio walioamini kwanza, walioamini huko nyuma, huko mwanzo kulikuwa na hizo makundi walikuwa wanaamini, lakini Waislamu walikuwako, lakini hawa ni watu waliokataa. Sijui tatizo yako haswa ni gani, lakini tengeneza swali yako hiyo hiyo tu, ukuje kesho mapema ndio tuweze, au ukuje Sunday ndio tuweze kuwahi. Alafu mi Sunday na kuahidi wewe, ukiniona nimekanyaga hapa, ukuje na hiyo swali yako nimalizane nayo, na kanzu yako nimeona size yako tunaweza ingiana, nimalizane na wewe. Maanake wewe kijana mzuri utakuwa muadhini kwa hii msikiti. Hii msikiti haihitaji muadhini, so njoo mapema kesho inshallah. Haya.